Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, nizingatie itifaki iliyopo. Kwanza nianze kwa kuondoa tashwishwi. Kwa nini niko hapa ili msiulize mengi. Mimi ni Mtanzania halisi mwenye asili na chimbuko. Kwa upande wa baba yangu Isuna Ikungi na Kilimatinde Manyoni, na kwa upande wa mama yangu Berega na Mamboya Kilosa. Kwa hiyo ziko sababu ambazo zinanifanya nione fahari na maeneo yote haya, yaani Isuna na Kilimatinde, lakini Berega na Mamboya kwa sababu yamenilea. Lakini wazazi wangu walikutana wakiwa walimu Mlali Kongwa, na mimi ni mtoto wao wa kwanza waliyenipata huko Dodoma, na maisha yao ya kazi mengi yamekuwa Dodoma. Kwa hiyo kote ninahusika. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Singida ulianza siku ya Jumanne tarehe 15 Oktoba mwaka 63. Kwa hiyo leo tarehe 16 Oktoba mkoa wa Singida una umri wa miaka 60 na siku moja. Maantarafu, maana yake hii ni jubilei ya almasi, Diamond Jubilee, na neno almasi linatokana na neno la Kigiriki cha kale adamas, kitu kisichoshindwa na chenye ustahimilivu. Singida ulikuwa ni mmoja wa mikoa 15 iliyoanzishwa mwaka huo baada ya lililokuwa jimbo la kati, yani Central Province, lililokuwa na makao makuu Dodoma, kugawanywa na kuunda mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida. Na iliamuliwa mkoa huo uitwe mkoa wa Singida na makao makuu yawe katika mji wa Singida, na jina la Singida linatokana na lugha ya Kitaturu, Wataturu ambao waliingia na kuishi katika eneo hili mwaka 1550 wakiwakuta Wahadzabe hapa, na waliita mbuga hii yenye pundamilia wengi Singieda Moheda, maana yake ni mbuga ya pundamilia. Na walipofika eneo hili Wanyaturu, au kama walivyojiita wenyewe Warimi, mwaka 1700 wakitokea Abisinia ambao ni Ethiopia ya leo, walishindwa kutamka neno Singieda, wakasema Singida. Hiyo pia ndio asili ya jina la ziwa Singida, na ndilo jina ambalo watawala wa Kijerumani walichagua na limebaki mpaka leo. Sasa mkoa wa Singida katika eneo la sasa ni matokeo ya mambo na matukio mengi ya hali ya asili ya uumbaji wa dunia na matendo ya binadamu. Hayo ni pamoja na maumbile ya jiolojia, kijiografia na kiikolojia, jamii na makabila mbalimbali ya mkoa wa Singida. Hiyo ni Iluke. Lakini moja ambalo ningependa nilitamke ni biashara ya utumwa, biashara ya meno ya ndovu na wapelelezi wa kizungu. Njia ya msafara kutoka Bagamoyo hadi Ujiji ilipita katika eneo la mkoa wa Singida kule Kilimatinde Manyoni, ambako mpaka leo kisima cha maji ambacho watumwa na wapagazi walitumia bado kipo. Na mwaka 2005 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza mchakato wa kuingiza the Central Slave and Ivory Route kwa urithi wa dunia. Na ndiyo maana Kilimatinde ina uhusiano mkubwa sana na Zanzibar. Katika mji wa Zanzibar huko mtaa wa Kilimatinde. Lakini ukienda katika kisiwa cha Pemba kule Chake Chake liko eneo la Kilimatinde ambalo linafanana kabisa na Kilimatinde ya Manyoni. Yote yako juu na yaangalia chini. Lakini pia diaspora ya Watanzania waliotoka Kilimatinde huko Oman ni kubwa. Kwa hiyo nikienda Oman ninao ndugu wengi. Ukoloni wa Wajerumani na vita vya kupiga utawala wao. Mheshimiwa Rais, eneo ambalo Wajerumani walipata upinzani mkubwa ni eneo la mkoa wa Singida, na makabila yote yanahusika: Wagogo, Wanyaturu, Wanyiramba na Wanyisanzu. Na watu wengi walikamatwa na kwenda kunyongwa katika boma la Kilimatinde ambalo lilijengwa mwaka 1895, likifuatiwa na boma la Mkalama mwaka 1903 na likifuatiwa na boma la Singida mwaka 1908. Miongoni mwa walioongoza mapigano dhidi ya udhalimu wa utawala wa kikoloni wa Ujerumani ni mwanamke kutoka kabila la Wanyaturu hapa Singida. Mwanamke huyo aliitwa Liti Kidanka, ambaye pamoja na silaha nyingine alikuwa na utaalamu wa kutengeneza drones, na drones hizo zilikuwa ni nyuki ambao alikuwa akiwatumia kuwatandika Wajerumani. Naye Liti Kidanka aliuawa na kichwa chake kukatwa na kupelekwa boma la Kilimatinde na hatimaye kupelekwa Ujerumani. Ukamanda wa kijeshi wa Liti Kidanka bado unaendelea katika vizazi vya wanawake kutoka Singida ambao wamo katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa mfano, Brigedia Jenerali mstaafu Mary Hiki aliyeshiriki katika vita vya Uganda, na kwa uchache wengine Brigedia Jenerali Pili Kambenga na Brigedia Jenerali Dr. Agatha Katua. Kuhusu fuvu la kichwa la Liti kurejeshwa Tanzania kutoka Ujerumani. Serikali inalishughulikia pamoja na mafuvu mengine. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi kabisa, utawala wa Waingereza ndio uliounganisha wilaya 21 za Wajerumani na kuunda majimbo 9. Na ndio maana wilaya ya Dodoma ya Wajerumani na wilaya ya Kondoa Irangi ya Waingereza iliundwa na kuunda jimbo jipya la kati, yani Central Province, ambalo lilikuwa sasa mikoa ya Dodoma na Singida pamoja na majimbo mengine. Mheshimiwa Rais, eneo hili lilikuwa ni ngome ya chama cha TANU na kilipokelewa kwa shauku kubwa katika wilaya ya Singida, na wanachama wa mwanzo walitoka Puma na Singida mjini. Mwaka 55 TANU iliingia Manyoni na rais wa TANU Mwalimu Julius Nyerere alifanya ziara ya kwanza katika eneo la mkoa wa Singida mwaka 56. Mwaka 57 lilitokea jambo kubwa kule Ghana ilipopata uhuru, na ndio maana mwaka 1958 Mwafrika wa kwanza aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, yani district commissioner wa wilaya ya Singida, na huyo si mwingine bali ni Dunstan Alfred Omari kutoka Masasi, na ndipo akina marehemu Lot Linje na wengine wakaita wilaya ya Manyoni kuwa ni the Ghana of Tanganyika. Na sehemu nyingine iliyopata sifa ya kuwa the Ghana of Tanganyika katika Central Province ilikuwa ni wilaya ya Mpwapwa, ambaye mwaka 58 ilipata Mwafrika wa kwanza aliyekuwa headmaster wa shule ya sekondari ya Mpwapwa, naye si mwingine ni Mwalimu Matthew Douglas Ramadhani kutoka Zanzibar. Matthew Douglas Ramadhani alikuwa mtoto wa Mwalimu Agostino Ramadhani, rais wa kwanza wa African Association ya Zanzibar iliyoanzishwa mwaka 36, na ni baba ya marehemu Judge Agostino Stevens Ramadhani aliyekuwa jaji mkuu wa Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania na rais wa mahakama ya Afrika na ya haki ya binadamu. Mkoa wa Singida uliundwa vipi? Maamuzi, Mheshimiwa Rais, ya kuunda mkoa wa Singida yalikuwa ni ya kisiasa, na maamuzi yaliyofanywa na uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuunda mikoa mipya kwa lengo la kuunda taifa moja la Watanganyika na leo Watanzania wanaojitambua na kujitanabisha hasa kuwa ni Watanganyika. Na kutekeleza azima hiyo, jimbo la Kati lilipogawanywa na kuunda mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida, ili kuepuka Dodoma kuwa mkoa wa Wagogo peke yao, wilaya ya Manyoni ambayo wakazi wake wengi ni Wagogo iliwekwa katika mkoa wa Singida, na wilaya ya Kondoa Irangi na hasa eneo la wilaya ya Chemba ambalo lina jamii ambazo zipo pia Singida, Wasandawe, Wahadzabe, Wahwaza, Waasi na Waaramaiki, likaletwa mkoa wa Singida ili mkoa wa hiyo iwe na hali ya kitaifa. Na hali hiyo haikuwa kwa Dodoma tu, kwa Dodoma na Singida tu, bali kwa mfano wilaya ya Tunduru yenye Wayao kuwekwa mkoa wa Ruvuma na sio mkoa wa Mtwara. Maamuzi hayo yameifanya Tanzania kuwa taifa na sio mkusanyiko wa makabila, yani conglomeration of tribes. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Singida ulipoanzishwa mwaka 63 na hasa eneo la jimbo la Kati lilikuwa limekabiliwa na njaa kubwa iliyoanza mwaka 61 hadi mwaka 63. Kwa Kigogo hiyo iliitwa nzala ya Uponi, ambayo kutokana na msaada wa chakula kutoka Marekani wakati wa Rais John Fitzgerald Kennedy watu hawakufa. Hii ilikuwa tofauti na nzara ya Mtunya ya mwaka 1917 hadi 20 ambayo watu wengi walikufa. Kutokana na hali hiyo, uongozi mpya wa mkoa wa Singida uliweka juhudi kubwa katika kilimo cha mazao ya chakula yanayohimili mvua chache. Jitihada nyingine katika kilimo ilikuwa ni kutafuta mazao ya biashara na mazao ya pamba, tumbaku na korosho yalihimizwa. Majaribio ya kulima korosho kwa mara ya kwanza yalifanyika wilaya ya Manyoni mwaka 1958, na aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo Dunstan Alfred Omari alitoa angalizo kwamba kilimo cha mikorosho kisihusishe vichaka vya Itigi, Itigi thickets, na misitu ya miombo ya Itigi, ambako walipanga liwe eneo la kupata asali na nta. Mkoa ulipoanza ulikuwa na changamoto nyingine nyingi. Moja ilikuwa ni matukio ya mbojo, yani simba wala watu, katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Singida. Na pili lilikuwa ni wizi wa ng'ombe uliohusisha mauaji katika wilaya mbalimbali na hasa wilaya ya Manyoni. Na ndipo serikali ilizikabili hali zote hizo mbili za mbojo, yani simba wala watu, na wizi wa mifugo kwa kuanzisha kikosi maalum cha polisi cha STPU, Stock Theft Prevention Unit. Mheshimiwa Rais, mambo yaliyoanzia Singida na yakawa ya kitaifa au yakaleta mwelekeo wa sera ya kitaifa. La kwanza ni Azimio la Arusha.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliandaa rasimu ya awali yaliyokuja kujulikana kama Azimio la Arusha akiwa katika ziara ya mkoa wa Singida, na alikuwa amefanya ziara ya mikoa 10 akamalizia mkoa wa Singida, na ndipo alipoliandikia Azimio la Arusha. Na wote mnafahamu alitembelea kijiji na hasa sera ya kujitegemea. Mwalimu aliifafanua sera hiyo ya kujitegemea katika hotuba yake aliyoitoa katika kijiji cha Ngimu katika wilaya ya Singida. Hotuba hiyo ambayo kwa mujibu wa maelezo ya aliyekuwa katibu myeka wa rais Mzee Joseph Warioba Butiku waliita falsafa ya Ngimu. Katika hotuba hiyo ndipo Mwalimu Nyerere alipotamka kuwa ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Sehemu ya siasa, sehemu ya Azimio la Arusha kwenye siasa ya kujitegemea ni ile ile hotuba aliyoitoa Ngimu ikiwa na masahihisho machache. TASAF. Mwaka 1999 hayati Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alifanya ziara katika kijiji cha Unyankanya, kata ya Siuyu, tarafa ya Mungaa, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Katika ziara hiyo alionyeshwa mfano wa mchakato wa kuandaa mpango shirikishi, yani jamii, Community Action Plan. Katika mchakato huo wananchi wa kijiji walimuonyesha Rais Mkapa jinsi walivyoibua matatizo, mahitaji yao na vipaumbele na kuyachambua na kupanga namna ya kuyatumia kushiriki katika utekelezaji wa kufuatilia na kufanya tathmini. Walitumia Participatory Rural Appraisal na mkufunzi wao yuko hapa Mzee Patrick Lucas Mdachi ambaye alishiriki katika jambo hilo. Na hiyo ziara ilichochea mawazo ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ya kuanzisha mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania Social Action Fund TASAF, na mkoa wa Singida ulikuwa ni mmojawapo, halmashauri 38 za majaribio, halmashauri ya Singida ikiwa ni mojawapo, na miradi ilianzishwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa na nyumba za walimu, zahanati, masoko na kadhalika. Kwa hiyo kuanzia hapo mfuko wa TASAF unaendelea hadi hii leo. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ningependa niliseme kwa ufupi ni kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya bweni ya wavulana na wasichana, yani shule ya sekondari ya Mwenge. Mkoa wa Singida ulipoanza mwaka 63 haukuwa na shule hata moja ya sekondari. Shule za sekondari mbili za kwanza zilijengwa katika mkoa wa Singida na Sinodi ya Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wakati wa uongozi wa Mchungaji Thomas Musa aliyekuwa mkuu wa Sinodi ya Kati na pia mjumbe wa NEC ya tano na mwaka 77 mjumbe wa NEC ya CCM. Shule hizo ni sekondari ya Mwenge mwaka 67 na shule ya sekondari ya Tumaini mwaka 68 kwa uhisani wa Augustana Lutheran Mission ya Marekani. Shule ya sekondari ya Mwenge ndio iliyokuwa shule ya kwanza ya kuwa ya bweni kwa wavulana na wasichana, yani the first co-educational boarding secondary school in Tanzania. Mheshimiwa Rais, katika swala la elimu nilijaribu kuangalia kwa haraka na nitasema kwa ufupi. Utafiti unaonyesha katika miaka 60 mpaka sasa watu 94 wa Singida wamepata PhD. Na kwa kuangalia wengine unao katika high table hii. Na orodha kubwa 21 ni Iramba, 18 ni 18 ni 21 ni Iramba, 24 ni Iramba, 21 ni Ikungi, 18 ni Mtinko. Lakini PhD ya kwanza ilikuwa ni ya daktari bingwa wa tiba ya binadamu marehemu Profesa Gabriel Mwaluko, mzaliwa wa wilaya ya Manyoni, ambaye alipata shahada ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Makerere mwaka 69 na baadaye akaajiriwa mwaka 69 hiyo hiyo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwenda Chuo Kikuu cha Manchester Uingereza, ambako alipata PhD yake katika clinical pharmacology mwaka 1975. Mchango wa wanawake katika uongozi na maendeleo, na hili nitakuwa nalo fupi sana. Wanawake wengi kutoka mkoa wa Singida wamekuwa katika uongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa katika nafasi mbalimbali. Nisitaje majina, nitoe tu kwa ufupi. Ndugu Martha Mlata ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, lakini pia Margaret Ndaga aliyekuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Manyoni mwaka 75 na 80. Awamu ya sita. Kipindi hiki cha miaka 60 tunakiadhimisha leo na kilianza na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tunakihitimisha na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Safari ya miaka ijayo imeanza leo. Awamu ya sita imeanza kuandika historia ya miaka 60 ijayo ya mkoa wa Singida kwa kasi, ufanisi na kishindo. Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nina imani kabisa watakaoandika historia ya miaka 70 ya mkoa wa Singida, miaka 80 ya mkoa wa Singida, miaka 90 ya mkoa wa Singida na miaka 100 ya mkoa wa Singida, mchango wa awamu ya sita na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan utasheheni mafanikio lukuki kama itakavyokuwa kwa mikoa na maeneo mengine yote ya Tanzania. Sisi kizazi chetu bado tuna deni kubwa la kuandika kitabu cha historia ya mkoa wa Singida ili sote tutakapokuwa hatupo katika uso wa dunia hii, vizazi vijavyo visome na kuthamini na kuona fahari ya kazi kubwa iliyofanywa kuijenga Singida na nchi yetu ya Tanzania. Historia isipoandikwa hupotea na kupotoshwa. Tulibebe jukumu hili sasa. Na wasihi vijana mliopo sasa, itunzeni historia ya safari ya miaka 60 tunayoanza leo na Dr. Samia Suluhu Hassan, ili na nyinyi muvirithishe vizazi vijavyo, ili kama ilivyo kwa kizazi chetu leo, nanyi wakati huo muimbe Zaburi ya 133, Zaburi ya 136 na Zaburi ya 138 kwa shangwe na furaha. Singida, kazi iendelee.
Asante, makofi mengi sana kwa Profesa Kabudi. Singida oye!